Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni mara nyingine tena. Leo bila kupoteza muda, napenda nizungumzie dawa hii inayoitwa Itinginya. Dawa hii inaitwa Itinginya. Lakini pia nikwambie kwanza, kabla kuendelea, usisahau kusubscribe channel hii ya Madi Al-Asrariy na pia channel ya Maalim Madi. Channel ya Maalim Madi, sababu kote huko utapata masomo haya. Kwa hiyo utakutana nayo, wale ambao watakutana nayo ile nyingine pia yote ni hii. Faida ya channel hii ni kwamba nitarudia masomo zamani yote ambayo yalipita hapa ambao watu waliyakosa, nitarudia kule. Nitarudia kwa ubora zaidi na kwa viwango zaidi. Ile masomo yalipita nyuma miaka miwili mitatu nyuma, huko nyuma kabisa, mwanzo mwanzo kabisa, kuna iliki ya mdarasini na mingine mingine yote. Nitarudia kwenye channel ya Madi Al-Asrariy. Madi Al-Asrariy, nitarudia masomo yale kwa ubora zaidi. Siwezi kurudia hapa sababu hapa yapo, kwa nitarudia kule, lakini kila kitu somo jipya atakapostiwa hapa na kule pia ninapostiwa, lakini kule kutakuwa na masomo nitarudia yale ya zamani. Kama uliyakosa zamani, tembelea kwenye channel ya Madi Al-Asrariy. Hapa pia yapo, ukiscroll huko chini utakuta, lakini kama unataka usumbufu ukienda kule utakuta. Kwa hiyo chaguo lako mwenyewe. Kwa hiyo ukienda kule naomba subscribe channel ya Madi Al-Asrariy, lakini hapa pia moja wewe kama ni mgeni usahau subscribe hapa. Leo naleta faida kubwa sana, nazungumzia dawa hiyo. Kama kawaida tunapiga kwenye miti, tunapiga kwenye dua. Miti huo unaona rangi hiyo dawa, unaona hapo rangi nyekundu hiyo, hiyo dawa inaitwa Itinginya. Itinginya au wengine wanasema tinginya. Itinginya bwana ni moja katika madawa maarufu sana ya mvuto. Sasa hii dawa ina mambo makubwa zaidi ya mvuto, ndio kiwazi leo. Maana wengi mnaisikia hapa, mnaijua ama mlikuwa mwijui, na kama mnaijua unajua upande wa mvuto peke yake, lakini hii sio mvuto peke yake, ina kazi kubwa sana. Sasa nisikize vizuri nikueleze. Kwanza nikupe dawa hii maajabu yake kwanza uone, kwanza katika kuota kwake kwanza uone. Anza. Leo sina maongezi mengi leo. Itinginya kwanza inapoota. Inapatikana sana sehemu sehemu, wengi wanaipata maarufu sana kutoka sehemu za Kenya Kenya huko wapi, nimeambiwa hivyo kama inapatikana sehemu za Kenya Kenya. Ndio inatoka sana huko mpaka wapi huko, nimesahau jina lenyewe lilotajiwa. Hapa kwetu sijui mkoa gani natoka, lakini nasikia nakuja kutokea maeneo kwa sasa Kenya Kenya ndio kwa nyingi sana huko. Maeneo gani nimeambiwa hivyo, bado sijathibitisha, ndio bado nafuatilia. Lakini inavyoota hii dawa hapo, inapoota dawa hii katika maajabu yake. Hii dawa inapoota, hata kama chini hapo inapokwenda kuna jiwe, hilo jiwe litapasuliwa. Hii dawa ni mmea, hii dawa hii ina uwezo kupasua miamba, inapasua majabari, inapasua miamba. Ndio maana nyingine unaweza kuita kama kuita mpasua jabari. Japo ipo dawa hiyo ndio mpasua jabari, sasa hiyo ndio hii tinginya, lakini hii dawa ndio mpasua jabari. Inapota hapa inakuwa imepasua majabari, yani jiwe litapasuliwa, jabari litapasuliwa, cha msingi itapenya kwenda huko mzizi. Kwa ni mti ambao ni mmea ambao una uwezo kupasua majabari, kupasua mawe ili kufikia lengo lake na utaka. Yaani ushindwi huu. Unapoteremka utana na jiwe, jiwe linapasuliwa. Utana na jabari, yani jabari ni majiwe makubwa na eneo hapa kama simenti kuna huko kubwa limeshuka kama limlima. Ngoma inapasua mpaka inatokeza upande wa pili. Sasa hii bana, hii ndio ambayo watu wengine wanaita mpasu jabari. Kwa hiyo tinginya bana sio tu mvuto, sasa nakuza kazi zake sasa. Kazi za tinginya baada ya kuona jinsi gani hapo inapoishi, inapoota na kuaje tabia zake na nguvu zake na uwezo wake alikuwa nao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba nao. Itinginya kazi ya kwanza ni mvuto. Kazi ya kwanza kufanya wewe uvutie, biashara zako zivutie, uvutie kazini, upendeze machoni kwa watu, watu wakuone unafaa, wachumba nini kwa watu, yani wewe unakuwa na mvuto, una ngari ngari yani. Ya pili, kusafisha nyota. Kusafisha nyota. Tatu, kuvuta wateja. Kuvuta wateja. Kuvuta wateja katika biashara. Wewe mwenyewe ukikoga hii dawa wewe inavuta wateja katika biashara, inavuta wateja katika biashara. Lakini pia dawa hii, yes, sijaeleza unafanya fanyaje, nasema kwanza kazi zake. Inavuta wateja katika biashara, lakini dawa hii pia Inaleta mapatano, inaleta mapatano baina mume na mke, watu wasioelewana na nini, kama mtu anataka wachumba, hii dawa hii inaleta. Lakini pia dawa hii inatoa nuksi mwilini na mikosi na giza. Kivipi? Ile uwezo kupasua majabari na majabari, basi kuna namna ya kunuia katika manuizi yake. Pili unapaka dawa hii, unasema ewe tinginya, ewe mpasua jabari, mpasua majabari, dawa hii naomba kanipasue kila aina shari, nuksi. Pia dawa hii inafungua vifungo. Dawa hii inatoa uchawi mwilini. Unasema pasua kila aina majabari, pasua kila aina, ewe mpasua jabari, tinginya mpasua jabari, pasua kila na vifungo, kila na shari, kila na nuksi katika mwili wangu, pasua kila na uchawi, kwa pasua usambatishie mbali katika mwili wangu, na mimi nibakie huru kabisa. Na unipe mvuto wa hali ya juu, nifanikiwe kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hii pia inatoa uchawi, inafungua vifungo, inapasua kila na shari zilizonazo mwilini. Itinginya hiyo ni dawa moja nzuri sana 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 katika dawa za mvuto. Hii dawa kwa kama ulikuwa hujui, itafute madukani, maduka dawa za suna, maduka dawa za asili, ipo hii dawa. Ipo. Ipo. Kama ukiona wewe unataka usumbufu utafutaji, kama uko jiji la Dar es Salaam, nitafute nitakwambia wapi ilipo. Lakini ukipita maduka madawa mwenye kisuna ya dawa za tiba mbadala, dawa za kisuna, dawa za asili, utaipata hii dawa. Sasa shida sasa kutana na feki, maana kuna original kuna feki. Kwa hiyo makini. Uwe makini usikutane na feki. Ukutana na feki haitafanya kazi. Umeelewa? Haitafanya kazi. Kwa hiyo haitafanya kazi. Kwa mimi ukinitafuta kama wewe umetia umekosa kuipata original, nitakusaidia kuipata. Ukiipata kwa ulipo basi alhamdulillah rabbil alamin, itumie, itakusaidia sana. Kuoga, kuchoma, kupaka kwenye mafuta na nini itakusaidia sana. Utaona mabadiliko yatakapokuwa, mambo yako yataanza kwenda vizuri. Basi niishie hapo. Nisema video sio ndefu sana, video fupi, tumeweza mafupi sana. Ni faida hiyo jioni hii. Basi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usahau kusubscribe. Kwa jambo lolote ni cheki namba zangu zinapita hapo, ni alama kujumlisha 255 744 360 575. Alama kujumlisha 255 744 360 575. Usahau subscribe chaneli hii, lakini pia chaneli hii ya Maalim Madi, lakini pia chaneli ya Madi Al-Asrariy. Madi Al-Asrariy kule kuna faida ifuatayo kwenye chaneli hiyo. Masomo yote yaliyotolewa kwenye chaneli ya Maalim Madi ya zamani yatarudiwa huku kwa ubora zaidi, yataboreshwa, yatarudiwa kwa ubora zaidi. Na kwa yataboreshwa, yatarudiwa katika ubora zaidi, itarudiwa huku ni chaneli hii. Lakini kila somo jipya linalotoka kule kwenye chaneli ya Maalim Madi pia litatoka na kwenye chaneli ya Madi Al-Asrariy. Isipokuwa hapa tutarudia masomo ya zamani yaliyopita nyuma, zamani kabisa huko tutarudia. Kuna wengine wana bado wanapiga simu wanauliza, ni kwamba hajatizama hapa kwenye video zote za Maalim Madi, labda hajakutana nazo. Sasa hapa tutarudia kwa faida kule na kwa fupi na kwa ubora zaidi, watu waweze kustafidi. Basi niseme tu wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.